Sasa kama ni mama kijacho, usipite bila kutazama video hii hapa juu. Sasa kama ni mama mjamzito na umekuwa ukipata tamaa ya kula vitu ambavyo sio chakula, kwa mfano sabuni, mkaa pamoja na vyakula vingine vingi ambavyo sio chakula kipindi cha ujauzito, njoo hapa na unisikize kwa makini, kwa sababu sio kawaida. Ngoja nielezee kwa nini. Kuna condition kipindi cha ujauzito tunaita PICA. Hii ni pale ambapo mama mjamzito anakuwa anapata tamaa ya kula vitu ambavyo sio chakula, na hii inaweza kuwa ni dalili mojawapo ya upungufu wa madini muhimu sana kwenye mwili wa binadamu kama iron pamoja na zinc. Na pale ambapo mama mjamzito huyu ataendelea kula vyakula hivi au ataendelea kula vitu hivi, inaweza kumpelekea kwenye hatari kubwa sana za kiafya kama upungufu wa damu, anemia, pamoja vile vile inaweza kumletea athari hata mtoto ambaye amembeba asiweze kukua vizuri. Sasa nini ambacho unatakiwa kufanya? Ukishaona unapata cravings za kula vitu hivi vya ajabu kipindi cha ujauzito, unachotakiwa ni kwenda kwa daktari wako kwenda kupima, pengine utakuwa una upungufu wa madini haya muhimu kwenye mwili wako, na ili isikuletee madhara hapo baadaye. Na pale utakapoona video hii, share na mama kijacho mwingine yoyote ili aweze kupata kujifunza.